Watu ya Kaptama kwa historia ya hii kaunti yetu ya Bungoma wajulikana kama ni watu ambao ni wako na amani. Watu wa Kaptama ni watu ambao hata kama mtu ako na fimbo yake kwa nyumba, hiyo anakaa nayo inamlinda kwa nyumba. Hawajakuwa na hii mazoea ya kutembea kuhangaisha watu kwa barabara. Mimi nataka polisi. Saa hiyo wangekuwa wameleta maumbo ya kali ya polisi ile ya kutafuta wa terrorist, ingekuwa inatembea hapa kutafuta wale watu ambao waliua pastor huyu ambaye ako hapa. Mimi naomba na kwa siku mbili, kama polisi ambaye anahusika na usalama ya hapa, kama hawatakuwa wamekamata wakora ambao wameua pastor huyu, mimi naona ule polisi ambaye anasimamia hapa apelekwe Marsabit. Huko ndio kuna training ya kutafuta askari huko kabisa huko. Mtu ambaye aletwa hapa ni mtu ambaye anawajibika. Pastor ambaye alikuwa si mhalifu, anatembea na Biblia peke yake. Pastor ambaye ako na moyo yake, hata si mtu ambaye anagombana na mtu. Mtu ya kuomba polepole, mtu ya kulisha watu roho ya neno la Mwenyezi Mungu, alafu wakora wanakuja wanaua pastor. Pastor ni mtu ya kuua kweli? Mimi leo nasema hivi, niko tayari kushikana na mjumbe yenu ili kuhakikisha kwamba wale ambao waliua pastor pia wanapatikana kabla pastor hatujampumzisha. Na polisi kama watashindwa kufanya uchunguzi, sisi raia tutaanza kufanya uchunguzi yetu polepole, na sisi tukifanya uchunguzi na tujue ni fulani ambaye ameua pastor, hatutapeleka yeye police station, tutaonesha yeye shortcut ya kwenda kwa shetani mara moja. Tumeelewana yote Kaptama? Wacha polisi wafanye uchunguzi yao, lakini mimi pia tuko tunafanya uchunguzi yetu. Si namna hiyo? Tukifanya uchunguzi yetu tujue mwenye ameua pastor, mwenye amepiga pastor risasi, pastor ambaye hana hatia. Hakuna haja ya huyo mtu kwenda kula maharagwe ya serikali ambayo tunatoa ushuru. Huyo mtu aoneshwe shortcut, hata kama ni kupitia msituni, haraka haraka kabisa akwende kwa shetani. Tumeelewana wote Kaptama? Hawa polisi mpaka wafanye bidii, ile bidii ambayo wanafanya kila siku, wakishika vijana ambao wamekunywa busaa, wakishika watu ambao wamekunywa chang'aa, watumie hiyo bidii kukamata wale wahalifu ambao wameua pasta ambaye hana hatia yoyote. Siko namna hiyo? Kama wale wahalifu wangekuwa ni watu ambao wanapika chang'aa, kama wangekuwa wale wahalifu ni watu ambao wanapika busaa na kunywa busaa, tayari polisi wangekuwa wamekamata mara moja. Ikifika kwa mhalifu ambaye anaua raia, wanasema mafuta hakuna kwa gari, wanasema polisi hawako polisi wa kutosha. Lakini kama ni kushika mama ya busaa na chang'aa, gari kwa mafuta inapatikana na maaskari wanakuwa wengi zaidi wa kutembea na kukamata hawa watu kabisa hawa watu. Mimi ni siku ya leo natangaza hapa hapa Kaptama kwamba yule mtu ambaye umeua pasta, polisi watakutafuta, na polisi wakishindwa, sisi pia raia tuko tunafanya manhunt ya kukutafuta. Tumeelewana? Na mimi leo naamrisha county commander wa polisi hapa Bungoma kwamba polisi wote ambao wanahusika na misako ya kutembea na kutafuta watu ya chang'aa na busaa ya kuwashika, wote wakuja hapa Mount Elgon watafuta wahalifu ambao waliua pasta. Kuanzia siku ya leo mpaka pasta hapa, wezi wale ambao wameua pasta hawapatikane. Kama hawajapatikana, hakuna kushika mtu ya busaa na mtu ya chang'aa. Hao askari wote wakuja hapa mlima waweke bidii ya kutafuta wale wahalifu. Na pia kuna wale wengine ambao wamezoea kuweka roadblock kwa barabara na kukamata vijana ya bodaboda. Mimi nasema waondolewe kwa roadblock, waingie msituni kutafuta wale ambao wameua reverend ambayo pastor hana hatia. Tumekubaliana? Kwa sababu maisha ya mwananchi ni ya muhimu kuliko kusimama kwa barabara na kuchukua hongo kutoka watu ya bodaboda. Maisha ya wananchi ni muhimu zaidi kuliko kukamata mzee ambaye amekunywa busaa na ameambiwa na daktari ati busaa inatembeza damu mwilini, alafu wewe unakamata yeye kwa barabara. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi kama mtu ya busaa ni mhalifu? Wale watu ambao wameua reverend ni watu ya busaa, ni watu ya kunywa chang'aa, ni watu ya bodaboda, si ni wahalifu? Kwa hivyo polisi, you should stop wasting time and resources Mounting unhelpful roadblocks, terrorizing boda boda people and arresting people who have drunk chang'aa. You must ensure that you bring the killers of Reverend to book. Wakamatwe kabisa, waende wafungwe. Tumeelewana?
Ungana hapa na mheshimiwa gavana ambaye mtarajiwa na seneta hapa kukuja hapa sababu yale yote ambayo inafanyika hapa inafanyika Bungoma County. Mauaji ya Kaptama ni mauaji ya Bungoma County. Mauaji ya Msabot ni mauaji ya Mtachoni na ni mauaji ya Mbukusu. Ndiyo imefanya tumekuja hapa kwanza kushutumu hii mauaji. Haiwezekani kama imefikiwa kuua mtu ambaye ni mtu wa Mungu, what about mwananchi wa kawaida? Ndio sisi kama Kenya Kwanza, sisi tuliahidi ya kwamba lazima tukichukua uongozi, wale ambao wako na bunduki tuwashike na tuwanyang'anye hiyo bunduki. Ndio imefanya tumekuja hapa kusema ya kwamba serikali yetu na our security agencies wako tu na 24 hours kutoa wale ambao wameua huyu pastor huyu, ama namna gani? Kama hawezi toa huyo watu ambao wameua huyu pastor, Mheshimiwa Didmus, tuchukue hawa security tuwapeleke pahali pengine, tulete wale ambao wanaweza kufanya kazi. Na hawa mapolisi kama hata wamepata wasichana, wameoa wasichana hapa, tutoe transport, tubebe hawa watoto wao na mabibi yao, tuwapeleke pahali pengine, na tupate watu ambao watahudumia watu wetu hapa, sababu haiwezekani in our time and moment to see these such killings. Ama namna gani? Wangapi wanasema ama polisi watafute watu wapate, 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 wapate. Sawa sawa. Na mheshimiwa, kama hiyo haitawezekana, Jumanne tuko na bunge na lazima tusimamishe bunge ili we discuss the insecurity in Mount Elgon and those who are involved to be found and to be held accountable for the violence and for the killings of our people. Sawa sawa. That's why sisi tuko hapa na mheshimiwa gavana hapa, na nataka tumhakikishie serikali vile ambavyo mko katikati ya serikali ya Lusaka, hata mtakuwa in a better position kwa serikali ya Didmus Wekesa Barasa ya 2027. Mko tayari?
Tumehuzunika sisi wote kwa kumpoteza pasta. Pasta alikuwa ni mtu anaombea watu, alikuwa anatuuzia vitu kwa duka yake, ni mtu hakuwa na ubaya na mtu yeyote. Na vile viongozi wengine wa Bungoma wamesema, hiyo ndio barabara. Tunataka haki ipatikane na ipatikane haraka. Tunataka tujue wale watu ambao waliua pasta, watuambie pasta alikuwa na shida gani na wao. Maana sisi katika mlima huu tulikuwa tumeanza kufurahia usalama, lakini sasa hatutaki watu ambao wataturudisha nyuma mahali tulikuwa. Sisi tunataka tusonge mbele, tufanye maendeleo, lakini tunapopoteza watu wetu ni huzuni sana, na sisi kama Kaptama, Mlima Elgon na Bungoma kwa ujumla tunalia sana. Mheshimiwa, sisi jana tuliposikia kifo cha pasta, mimi nilitoka all the way from my house mpaka nikafika Kaptama kama maaskari wa Kaptama wajafika. Nikashangaa na nikajiuliza, sisi kama mchungaji mwenye anaongeanga na Mungu anaweza kuuawa kiholela namna hiyo, na hawa wananchi wote sisi tuna usalama kweli? Na kama tunaweza kuishi na watu ambao tuna expect watupatie security na watupatii, kwa hivyo sisi kama mlima huu tuna demand kwamba watu wetu wapewe haki ambaye inastahili. Sisi tumeongea mambo ya maaskari kukaa kwa roadblock. Kazi yao ni kukaa kwa roadblock. Tumeongea juu ya hii roadblock, tumeongea juu ya roadblock ya Kapsokwony. Kila wakati vijana wetu wanajaribu kuhustle, lakini wanasumbuliwa, wanaulizwa wapeane kitu, na vijana wanastahili, wameandikwa kazi, wanataka wapelekee mdosi kitu. So inafika jioni vijana wamechoka, hawapeleki kitu nyumbani.
Ndio unaona vijana wetu wanakufa na stress kwa sababu hawajui wafanye nini, hawajui waende wapi. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu, tunaipenda sana, watuangalilie mambo ya Kaptama, waangalie mambo ya police station yetu, kama kuna shida watatue haraka sana, watatue haraka ili sisi watu wa Kaptama tuwe na uhakika kwamba tuko na security. Mumeuliza mambo ya lights. Juzi Monday, Tuesday tulilaunch mambo ya mataa pale Kapsokwony, na kuanzia hii wiki Tuesday kila soko katika Bungoma County wanaenda kutuwekea mataa. Kwa hivyo hiyo ni suala ambalo tayari tumezingatia, iko kwa mpango na tutafanya hivyo. Mataa zitawaka, tayari tusha launch, kazi imeanza.
Mimi nimefika hapa kwanza kusema pole. Pole kumpoteza pasta ambaye nilimjua wakati wa kampeni, mzee wa roho safi, mtu wa kukula na watu. Nimekuja kusema pole. Mmepokea pole zetu? Kuna maaskari hapa Bungoma, hata hapa kwa hii police station wamekaa zaidi ya miaka 15, na kila mara nyinyi mkisema waondolewe, kuna mtu anazuia. Mimi nataka kuambia maafisa wa polisi hapa Bungoma, sisi pia tumezaliwa na wamama kama wewe. Kama umetosheka na kazi, funga virago urudi kwenu. Hatuwezi poteza watu wetu tukiangalia. Na mimi kama senator nimetoa ilani, nawaambia county commander na county commissioner, ile njaa na harufu ya pombe wakisikia na mbio wanakimbia, wanashinda Kipchoge. Lakini tukisikia mtutu wa bunduki wanaingia chini ya kitanda. Mimi nimewaambia siku zao zimekwisha. Siku ambazo viongozi walikuwa wanakaa wakinyamaza zimekwisha. Sisi tutasema mchana na mchana peupe, wapende wasipende. Mambo ya kunyanyasa vijana ya bodaboda kutoka saa 10 mpaka saa 10. Mtu umebeba bibi ya wenyewe unapeleka hospitali, wanakusimamisha unatoa hongo. Mtu umebeba makabichi na viazi, wanakutoanisha hongo. Hatusipotoa hongo, pikipiki inawekwa ndani. Hizo siku zimefanya nini? Zimekwisha. Na sisi ndio serikali ya Kenya Kwanza. Tuliahidi watu wetu tutatengeneza barabara na tulete usalama. Nimeongea na Mheshimiwa Profesa Kindiki, tutakuja kubadilisha hao maofisa watoke, tulete wengine. Na mimi nawahakikishia, I will not let you down. Sitawacha mnyanyaswe nikiangalia. Sitaona mkidharauliwa nikiangalia. Sitaona mkibururwa na kuhangaishwa nikiangalia. Lazima nitatembea na nyinyi, nipambane na wao mundu humundu. Mheshimiwa William Ruto nasikia anajua, anasikiliza. Kweli si kweli? Anajua nyinyi ni watu wake, mlimpigania na kumtetea. Wale ambao wameandika kama mawaziri wajue kwamba jasho na damu ya mtu wa Kaptama lazima iheshimiwe na ipewe heshima. Mimi naomba Pastor Reverend pale uliko, wamekuondoa dunia hii kwa mtutu wa bunduki. Wale ambao wametoroka majambazi, pia mimi naomba Mungu kama yuko, hao pia wawekwe chini kwa mtutu wa bunduki. Damu ya pasta haiwezi enda bure, lazima walipe na walipe wakijionea kwa macho. Watu wetu wanaomba tuwawekee security light, floodlight hapa, na mambo mengine tutaongea, kwa sababu tuko kwa matanga, hatutaki kuchanganya changanya ama namna gani. Lakini nasema asante sana, tunaenda kuona county commissioner na county commandant. Hii maneno haitakwisha, kwa sababu hapa Kamukuywa waliua watchman, kweli si kweli? Ukienda Kimilili waliua mtu, ukienda Bungoma waliua mtu. So the security of Bungoma County must be put into order, and those who don't want to ship, they must ship out.